Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein amewahakikishia wananchi kuwa serikali yake haitokuwa na huruma kwa maafisa wa serikali pamoja na wafanyabiashara wanaokosesha mapato serikali, ambapo amesisitiza kuwa ataendelea na utaratibu wa kufanya ziara za kushtukiza katika taasisi na idara mbalimbali za serikali ili kujionea hali halisi ya utendaji wa kazi. Dr. Shein ametoa kauli hiyo wakati akijibu maswali ya waandishi wa habari muda mfupi baada ya kukamilisha ziara ya kukagua eneo la Mpigaduri ambapo limetengwa kwa ajili ya mradi wa ujenzi wa bandari mpya na ya kisasa itakayojengwa kwa mkopo kutoka benki ya Exim ya nchini China. Aidha, amesema katika kipindi cha miaka serikali ya awamu ya saba sheria na kanuni mbalimbali zimetungwa kwa ajili ya kuhakikisha ufanisi na uwajibikaji katika sekta mbalimbali, na matarajio yake kuwa kila mtumishi wa umma atafuata taratibu za sheria za kazi na kuhakikisha kuwa wananchi wote wanapatiwa huduma bila ya urasimu wowote.
Sheria za kupambana na rushwa na hujumu wa uchumi, tuna sheria ya maadili ya viongozi imepitishwa juzi juzi Baraza la Wawakilishi. Ni sheria mbili hizo ambazo ndio tutajitahidi kupambana na yote mengine. Kwa hivyo kama wanatarajia kuona kasi wasubiri tu. Lakini tulikuwa tumeifanya tangu huko nyuma. Ikifanywa sio kimya kimya, ikifanywa kwa nadharia ya kufuata sheria. Sasa wakitaka kusikia tutangaze kila siku, tutatangaza. Lakini mimi sina mashaka kwamba tuna sheria zilizo nzuri sana za kusimamia mambo yetu.
Mradi huo wa ujenzi wa bandari ya Mpigaduri unatarajiwa kuanza ifikapo Januari 2016 na ujenzi wake unatarajiwa kukamilika ndani ya kipindi cha miaka 3.